Ni Kakwale TV.
Kwa majina naitwa Misana Kwangula, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Sumbawanga. Nichukue nafasi hii kuhamasisha wananchi wote wa ndani ya halmashauri ya Sumbawanga, wa ndani ya mkoa wa Rukwa na wa ndani ya nchi. Msimu huu kama ilivyo kawaida au kama ilivyo ada, huwa tunafanya maonesho ya Nane Nane ambayo kikanda yanafanyikia Mbeya, lakini mwaka huu tumeboresha pia, tutakuwa na maonesho ya Nane Nane hapa Laela, kwa maana maonesho ya wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi kwa ujumla wake na wajasiriamali wote wanaofanya shughuli za kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na masuala ya ushirika. Kwa hiyo nitoe wito kwa wawekezaji. Tumekuwa na changamoto ndogo ndogo za hapa na pale. Tuna changamoto ya kuwa na uchache wa viwanda vya kuchakata mazao, kwa maana kuongeza thamani mazao kama mahindi. Tunasafirisha mahindi kama mahindi, lakini tungekuwa tunasafirisha unga, maana yake tungekuwa tunaongeza yale mazao thamani na ingesaidia pia hata kuongeza mapato ya halmashauri. Lakini pia tuna upungufu wa viwanda vya kuchakata mazao kwa maana ya mifugo. Tunayo mifugo mingi kama nilivyosema. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji kujenga viwanda, hata kama ni viwanda vidogo vidogo, viwanda vya kati au viwanda vikubwa, kwa ajili ya kuchakata nyama, kwa ajili ya kuchakata maziwa.
Hapa tulipo ni eneo letu ambalo huwa tunaweka vipando. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima wote wa halmashauri ya wilaya Sumbawanga na wengine nje ya wilaya hii waje kujifunza. Hivi vipando ni vya mazao mbalimbali, kuna mahindi, kuna mboga mboga. Kwa hiyo wakulima watakuja, watajifunza hizi teknolojia zilizopo hapa, wataona mazao mbalimbali, wataona aina mbalimbali za mbegu ambao nao wataziona physically, wataona jinsi mahindi yalivyostawi. Kwa hiyo watakuwa na fursa ya kuchagua ni mbegu gani anayohitaji ili aweze kupanda shambani kwa msimu ujao wa kilimo.
Kama ulivyoona mwenyewe hapa katika ile eneo kuna mazao ya kila aina ambayo tumepanda. Tumepanda yale mazao ambayo yanastahimili katika maeneo yetu. Lengo kubwa la kuweka haya maonesho hapa ili kuwezesha wakulima wetu kupata fursa kubwa, kwa sababu ni vigumu sana kuwachukua wakulima wengi kupeleka katika maonesho ya Nane Nane ngazi ya kanda. Kuliko tuliokuwa tumeweka hapa, tukiweka hapa naona kwamba wakulima wote wa maeneo jirani, halmashauri jirani, vijiji jirani, wote watafika hapa, watajifunza zile teknolojia ambazo zinapaswa hasa katika kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika uzalishaji. Kwa hiyo tumeweka haya maonesho kwa makusudi makubwa kwamba wakulima wengi waweze kuhudhuria na waweze kujifunza na kujipatia pembejeo zenye sifa ambazo tunazihitaji kwa sasa hivi kulingana na mabadiliko ya tabia nchi.
Nia na dhumuni la kuanzisha Nane Nane hapa halmashauri ni kwa ajili ya kutoa fursa mbalimbali kwa ajili ya wakulima pamoja pia na wafugaji ili waweze kupata namna na njia bora kuja kujifunza na kuelewa zaidi. Maonyesho kwa ngazi ya halmashauri ya wilaya yetu ya Sumbawanga DC tunategemea kuyafungua kesho tarehe 1 mwezi wa 8 na kuyafunga tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu. Kwa upande wa halmashauri yetu tumeandaa vitu mbalimbali. Tukiachana na haya mazao, pia kuna maonyesho mbalimbali ya wanyama kule yatakuwa yanafanyika kule, pamoja na vitu vingine vingi tu vya kiasili ambavyo vitakuwepo hapa. Ndio.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.